Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Hatimaye bana, imekuwa ni siku kubwa, siku ya kiume sana ambayo of course ilikuwa inasubiriwa na watu wengi, siku ambayo Simba Sports Club inakwenda kuandika historia katika soka la Tanzania, soka la NBC Premier League. Lakini hii tunazungumzia kombe kubwa kabisa la AFL kwa maana Africa Football League. Hapa tuna baadhi ya mashabiki ambao wanakwenda kushuhudia mtanange huo wa kihistoria, mtanange ambao ulikuwa unasubiriwa ndani ya miezi, imekuwa ni wiki, imekuwa ni siku. Sasa hivi nazungumza na wewe, ni muda mfupi tu ambao umesalia kuhakikisha mbungi linapigwa katika uwanja wa Lupaso, hatoki mtu. Historia inaeleza kwamba Simba Sports Club imekuwa na wakati mzuri dhidi ya National Al Ahly katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Yanakwenda kutokea yale yale ambayo yametokea miaka iliyopita. Hii ni Simba ya msimu huu, ile ilikuwa ni Simba ya msimu ule. Tunataka kujua humu yaliyomo yamo. Tuko na baadhi ya mashabiki, au sio? Sasa hivi tuko na shabiki hapa moja bana, mniambie, ile ilikuwa ni Simba ya msimu ule ambayo ilikuwa na Miquissone, ilikuwa na baadhi ya wachezaji wakubwa kabisa.
Yaliyomo yamo. Naam.
Sasa hivi tunazungumzia Simba ya Moses Phiri, Simba ya Fabrice Ngoma, unamzungumziaje?
Ninaloweza kuzungumza ni kwamba hata kwa upande wa Al Ahly pia kuna wachezaji walikuwepo enzi zile na leo hawapo. Kwa hiyo kila timu ina wachezaji wamebadilishwa. Kwa hiyo timu hii ya Simba mimi naamini ni nzuri na wachezaji wana uzoefu kama unavyoona pale Chama yupo muda wote, yupo na yeye anafanya kazi. Hana anachoacha, hana alichobakiza.
Ukuta wa Simba wanasema sasa hivi ni kama mbovu hivi.
Kwa kazi ya Chefondo sina mashaka. Kazi ile sawa tuna kazi ya Enonga. Pengo limezibwa na hakuna pengo pale.
National Ahly wana mchezaji anaitwa Modeste kutoka Borussia Dortmund.
Ndio. Ndio alicheza.
Anakwenda kukutana na ukuta wa Kennedy Juma, lakini pia tuna Ayubu.
Alicheza pia England najua, lakini amesha prove kwamba bado ni failure sana, kwa sababu ukiangalia consistency yake sio kubwa kama vile aliyokuwa nayo Ulaya. Na mchezaji yoyote anapotoka Ulaya anakuja huku manake amesha feli, anakuja kumaliza tu huku.
Ndio baba.
Hata sisi tunao hawa kina Ntibansoki, kwani hakucheza kule England ndugu yangu?
Wanasema Simba icheze vizuri sana sasa hivi.
Hayo ni maneno ya watu. We mwenyewe unaona Simba inacheza vizuri, ndio maana hata ligi ndio inayoongoza.
Imefungwa sasa.
Chezi vizuri Chamazi.
Magoli matatu mechi za kimataifa Simba imeruhusu.
Magoli matatu kuruhusu mechi za kimataifa sio tatizo. Kuna mechi Bayern karuhusu magoli mengi, Real Madrid karuhusu magoli mengi, lakini wako mbele.
Sasa wewe uko kwenye benchi la ufundi unaambiwa unitajie ukuta ambao unaanza nao wewe sasa kama kocha Robertinho.
Wewe mwenyewe ndugu mtangazaji unajua ukuta wa Simba ulivyo. Kuna Che Malone, bahati nzuri kocha beki wetu bora amerudi Enoch Inonga Baka, na vile vile kuna beki wetu wa national team tunamtegemea.
Kennedy Juma yupo.
Unamjua mwenyewe Kennedy Juma, isipokuwa mwalimu anaona kama vile hamwamini, lakini Kennedy Juma ni bora zaidi.
Golini tunaanza na nani?
Wengi walibashiri ikiwa Manula angekuwa sawa angekuwepo, lakini nadhani Dogo Salim anatakiwa kuanza kwa sababu yeye ameprove siku ile wakati tunacheza na Wydad kule alifanya vizuri sana, tofauti na huyu Mwarabu ambaye tupo naye hakufanya vizuri sana pale Zambia kama tulivyoona.
Mwarabu katoka Farabati anasema anawajua sana Al Ahly, kwa nini asianze? Kwa sababu anawafahamu, ana experience kubwa na mechi kubwa kama hizi.
Uzoefu wa uwanja pia utaweza kutubeba kama tutamtumia mzawa ambaye ana uzoefu na uwanja huu, kwa sababu uwanja wa nyumbani huu tunataka mtu wa nyumbani akae pale, kwa sababu anaujua uwanja, anajua ule uwanja si tumeugharamia vipi sisi. Ule uwanja una gharama, ukiwa nyumbani tumia mzawa. Hey.
Baada ya yale maneno ya mashabiki, tunaendelea kutafuta mashabiki ambao tayari wamefika maeneo haya kuzungumza nao kuelekea mbungi ya robo finali hatua ya kwanza, Simba Sports Club wakiwa mwenyeji katika mchezo huu hapa katika Benjamin Mkapa, uwanja ambao of course umefanyiwa marekebisho makubwa sasa hivi. Unazungumzia pitch iko vizuri kuanzia majukwaa, stage, kila kitu iko poa. Sasa tuzungumze na baadhi ya mashabiki ambao wamefika hapa. Niko na mzee. Mzee, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Wewe ni mshabiki kindakindaki wa Simba, umekuja kushangilia mpira
Ni mshabiki.
wa Simba.
Ndio.
Simba inaonekana ichezi vizuri sana msimu huu, unasemaje?
Ni vizuri sana. Ndio maana nimekuja kwa kumpenda Simba.
Mchezaji gani anakuvutia Simba?
Na
Mchezaji gani ambao unatamani kumuona?
hapana, sijawakalili.
Mara ngapi unakuja kushuhudia mbunge hapa?
Ndio mara yangu ya kwanza.
Nini kimekuvutia?
Nishuhudie mwenyewe kinachoendelea leo.
Matokeo unategemea kuwaje kwa Al Ahly hawa?
Tushinde. Tutashinda.
Historia inakubeba ama ni ushabiki?
Sio ya kubeba.
Bwana, mambo ni aje bigi?
Safi mwanangu, niambie.
Uko poa?
Fresh.
Scarf tamu hiyo.
Tamu mwanangu, mnyama.
Game hii hapa ni mbungi ngumu kweli kweli. Unazungumzia National Al Ahly ambao wamewafunga zaidi ya mara mbili Benjamin Mkapa.
Sahihi.
Huu ni msimu mwingine tena.
Sahihi.
Nini unakizungumzia?
Leo Simba inashinda, ni timu 8 bora Afrika kwa sofa Simba na atashinda. Na kumbuka Al Ahly anakuja kufanya rematch, tumemfunga hapa. Kwa hiyo game itakuwa tafu. Ni ya kiufundi zaidi.
Unawazungumzia wachezaji wa Al Ahly ambao of course kuna zaidi ya uwekezaji mkubwa, mchezaji mmoja na zaidi ya bilioni 7 transfer.
Sawa.
Ukilinganisha na kikosi chako unaiona wapi game ya leo?
Hiyo fresh tu, hiyo biashara ya transfer, hiyo transfer marketing, yani haitutishi Simba. Yani ni samani tu. Kuna supermarket afu kuna maduka ya kawaida. Afu bidhaa ni ile ile. Cha msingi amepitishwa na TBS. Kwa sisi tunamwambia Al Ahly tunambonda na bilioni zake 13, si hiyo nani klasi ya mchezaji mmoja thamani yake si haitutishi.
Kuna Modeste pale.
Simba ni level bro. Alafu Simba sio timu ya mzuka, timu ya mipango. Sio kana naelewa. Hii mipango ya kucheza Super Cup hatujaanza jana. Tangu 2018 mjomba. Alafu mtani hajui. Sio kana naelewa, hatujakufika kwa bahati mbaya hapa. Kwa logistics leo unaona boli tofauti kabisa na uliozoea tukicheza na Ihefu. Nimetaja Ihefu kwa sababu endelea chief. Naam.
Kuna watu wanasema kwamba Simba icheze vizuri sana sasa hivi. Picha Mkapa imerekebishwa safi kabisa. Mbungi tunategemea nini?
Yaani Simba sisi sio kwamba hatuchezi vizuri. Wanavyotaka wao, sisi tunajishindanaga wenyewe. Tulivyocheza mwaka jana leo tuna staili nyingine. Umeshanielewa, inaitwa mpira matokeo. Hatutaki kucheza mpira wa mwaka jana, lakini angalia takwimu, namba. Namba zinatuweka wapi? Ukijua namba mwenyewe utajua tuko wapi. Mpaka sasa hivi tuko kileleni kila sehemu.
Simba ni timu ambayo ikifungwa mashabiki wanamlaumu sana kocha. Kwako wewe imekaaje?
Of course, kwa sababu kocha lazima awe na chaguo la kikosi cha kwanza. Mechi kwanza ya 5 au ya 6 bado hana kile kikosi cha kwanza clean. Lakini Robertinho ameendelea kushinda kwanza, ugundue. Ana maingizo 7 ndani ya kikosi. Kwa nini asifanye? Kikosi hakiwezi kuperform kama mwaka jana. Tutakaa sawa. Nixon aishakata kilo 6. Leo unashuhudia mbingu iko fresh.
Bana, ikitokea Simba ikafungwa, nafasi ya Robertinho tunaiona wapi?
Nafasi ya Robertinho hatuwezi kukurupuka. Simba sio timu mzuka, nimekwambia. Tutampa chance tena mechi 4 mbele.
Utabiri wako begaji?
Tuna imani ya leo tunambonda 3 mshikaji. 3.
Hizi tatu tunazozijua.
Leo tuna press juu yani.
Hujawahi kumfunga 3
Leo tunampiga 3 sasa. Leo kuna viongozi wakubwa kwanza wa FIFA, Infantino yupo hapo ndani. Kwa heshima anaisikiaga Simba Simba. Kwa leo atashuhudia total football. Bro, leo tutacheza mpira tofauti. Pressing ya hatari. Tunakabia juu.
Bana, tunaenda kupiga story baadhi ya mashabiki. Tuko na story nyingi by the way. Niko na shabiki hapa, dada fulani hivi kanaona sana. Mambo vipi sisi? Bana, sister anaogopa. Sister anakuaje? No comments au sio? Mambo vipi dada? Bana, ni baadhi ya masista ambao wanaogopa kuongea na kipaza. Niko na sister. Sister anakuaje?
Mambo, habari?
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza.
Asante.
Mara ngapi, mara yako ya ngapi kuja kuangalia mpira?
Mara nyingi sana tu.
Leo kuna kitu gani cha tofauti unakitegemea?
Tunafurahia sana kwa sababu tunajua tena game lenyewe ni kubwa sana. Kwa hiyo tuna enjoy sana.
Kitu gani ambacho unakwenda kukiangalia zaidi ukiachana na timu yako ya klabu ya Simba?
Tunaenda kuonana na wakubwa wakubwa zaidi. Lazima tu enjoy. Tunajua tena Simba ni kubwa zaidi ya hapa.
Mchezaji gani unampenda Simba?
Mchezaji ninayempenda Onana, Baleke, Saido, Chama. Hapa tunapiga watu 3 hapa.
Tatu hizi hizi unazozijua?
Wewe utaniambia, utanitafuta mimi. Mimi naitwa Eva.
Eva, unapatikana wapi tukutafute?
Mimi napatikana
Au tunaweka ahadi tunyoe nywele.
Wala hata usijali. Utanitafuta, nitanyoa nywele kweli.
Tuna shida ngapi sasa?
Nashinda 3.
Au sio? Bana, niko na Bigi pia. Mambo ni aje?
Shwari, mambo vipi?
Uko poa?
Kama kawaida.
Bana, nini kimekuvutia mchezo wa leo?
Kama kawaida yetu sisi kimataifa huwa hatukoseagi.
Simba wanasema wachezi vizuri sana kwenye hizi game ambazo zimepita msimu huu. Imekuwaje?
Yaani siku zote sisi tunaangalia pointi 3. Sisi hatuangalii kwamba si kucheza vizuri, kikubwa pointi 3 tunasonga mbele.
Kuna kitu cha kujifunza kwenye mechi zilizopita na mechi hii Al Ahly?
Hii sisi leo kwanza wao wenyewe waje waone na wataona mpira tofauti kabisa na waliozoea. Sisi ndio Simba na sisi ndio wa kimataifa.
Ukuta wa Simba unaonekana mbovu, umeruhusu zaidi ya goli 3. Unasemaje?
Sio kweli, hayo ni maneno tu ya wenzetu, lakini sisi ukuta wetu sio mbovu. Kuna Chamaloni pale. Ukuta wa Yeriko ule haupitiki.
Golikipa tunaanza na nani? Ayubu?
Hapana, leo anaanza mwenyewe mzee baba. Anaanza leo mwenye nyumba.
Manula ana experience kubwa sana baada ya kutoka kwenye majeraha kama fitness ameikosa. Wewe unasemaje?
Anaanza huyo huyo, tunamwanzisha huyo huyo Manula kwa sababu yeye ana uzoefu na hii michuano.
Hamna noma. Yes bana tunaendelea kupiga story. Na by the way tuko na mzungu.
Ngoja tupige naye story mara moja hapa. Hey bro, hi.
How are you?
I'm good. What do you expect for this game?
Simba's winning. Simba's winning 2-0.
2-0.
Yeah.
Where are you? Where you come from?
The US.
US.
Yeah, USA.
Which time do you expect, or which goal do you expect to be done in this area? For I think 2 goals, 1 goals, or 3 goals.
Yeah, Simba 2. We're gonna win 2-0.
Egypt 0. Yeah.
2-0. We're winning.
How many time have you been to be a fan of Simba?
Since I moved here for 1 year, I've been a fan of Simba.
Which player do you love?
You know, you have to choose Yanga or Simba. You see? Yanga or Simba?
Which player is best for you?
I choose Simba.
Which player is best for you?
For me, I always like the goalkeeper. It's my favorite. But it's like choosing your favorite child. You can't.
Do you mean Ayubu, goalkeeper?
Yeah, you can't choose. It's like you can't choose a favorite child. So I love all of them the same.
Okay, bado nilikuwa piga story na mzungu. Bana ni shabiki wa Simba amekuja hapa kushuhudia mbunge ya robo finali hatua ya kwanza. Kombe kubwa kabisa. Tunazungumzia AFL kwa mara ya kwanza Afrika inazinduliwa katika uwanja wa Lupaso Benjamin Mkapa. Tuko na baadhi ya mashabiki. Sisi anakuaje?
Poa, mambo?
Uko njema?
Sana.
Umependeza.
Asante.
Mbona kaa kinyonge sana hivi?
Hamna, yani shangwe.
Au matokeo unayajua?
Hamna, matokeo mbona uhakika?
Ngapi?
3-0.
Nani anafunga leo?
Sasa unauliza wakati unaniona?
Mchezaji gani anafunga leo?
Kibu Dennis. Clatous Chama. Ya, hawa wawili nimewafikiria.
Simba wanasema wachezi mpira mzuri sana. Kwako wewe nini kinakuvutia kwa sasa hivi?
Mimi naiamini. Unajua mpira huwa kuna mabadiliko, kuna kupanda na kushuka. Ya, kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri. Imejipanga this time, imejipanga.
Au sio? Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Wewe uweke ahadi.
Hapana, sina ahadi yoyote, mimi nategemea ushindi tu.
Kama inafungwa umekuja na nani kwanza?
Nimekuja na mdogo wangu na baba yangu.
Tutavumilia hizi pressure?
Hamna, yani uhakika mpaka niko hapa najiamini.
Tukifungwa tunaweza kurudi nyumbani.
Narudi vizuri kabisa na kwa ushindi na naendelea kuwapongeza.
Sure.
Eh.
Mambo?
Poa.
Uko good?
Good.
Shabiki na kiraki wa Simba.